Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu swala ya witri. Dada zangu katika iman, neno witri kilugha ina maana ya idadi pweke kama 1, 3, 5, 7 na kadhalika. Ni kama neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni witri, yani anapenda witri. Na haya kadhalika yamepokewa na Imam al-Bukhari katika na ni hadith 6410 na kadhalika imepokewa na Imam Muslim kutoka kwa hadithi ya Abu Huraira. Dada zangu katika iman, ama kiistilahi swala ya witri ni swala inayoswaliwa kati ya swala ya Isha na kuchomoza alfajiri, na huhitimishiwa yani swala ya usiku, na imeitwa witri kwa kuwa inaswaliwa kwa idadi ya witri kama rakaa 1, 3, 7 na zaidi, na haiwi kwa idadi ya mbili mbili au nne nne na kadhalika. Dada zangu katika iman, baadhi ya maulama wanasema kwamba swala hii ni sehemu ya salatul qiyamul layl na salatu tahajjud, na wengine yani wanasema si tahajjud. Haya yanapatikana katika kitabu cha Al-Majma'u cha An-Nawawi juzu ya 4 ukurasa wa 480. Dada zangu katika iman, tuangalie hukumu ya swala hii ya witri. Maulama, dada zangu katika iman, wana kauli mbili kuhusiana na hukumu ya swala hii ya witri. Ama kauli ya kwanza ya maulama kuhusu hukumu hii ya swala ya witri ni kauli yake inapatikana katika madhhab ya Imam Abu Hanifa, katika kitabu cha Al-Majma'u juzi ya 3 ukurasa 514 na Nailul Atwar juzi ya 3 ukurasa wa 38. Nao ni msimamo wake yani Imam Abu Hanifa ni msimamo yake peke yake, mpaka Ibn al-Mundhir akasema simjui yoyote aliyekubaliana na Abu Hanifa katika hili. Yani kulingana na Abu Hanifa anasema swala hii ni wajibu. Kwa hivyo na ni kauli yake na msimamo wake yeye peke yake, mpaka Ibn Mundhir akasema simjui yoyote aliyekubaliana na Abu Hanifa katika hili. Dada zangu katika imani, na dalili zake alizozitumia katika kuifanya swala hii kuwa ni swala ya yani ya wajib, huyu Abu Hanifa ni hadith marfuu ya Abu Huraira ambapo kwamba inasema man lam yutar falaysa minna, yani asiye swali witri si katika sisi. Nayo ni hadith dhaif, imetolewa na Imam Ahmad katika juzi ya 2 ukurasa wa 434. Pia kuna hadith kama hiyo ya Buraida ambayo pia ni dhaifu. Na katika hoja yake ya pili Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa katika kuisema swala hii ni wajibu, hoja yake ya pili ni kuhusu yani hukumu ya uwajibu wa swala hii ya witri ni hadith marfu ya Abu Ayub, yani alwitri haq faman ahabba an yutar bi khamsa falyaf'al wa man ahabba an yutar bi thalatha falyaf'al wa man ahabba an yutar bi wahida falyaf'al. Yani witri ni haki, mwenye kupenda kuswali witri rakaa 5 afanye, mwenye kupenda kuswali witri rakaa 3 afanye, na mwenye kupenda kuswali witri rakaa 1 afanye. Hii dada zangu katika iman ni hadith sahih na imepokewa na Abu Daud na ni hadith nambari 1422 na ikapokewa na An-Nasai katika juzi ya 8 na ni hadith namba 238 na kadhalika ikapokewa na Imam Ahmad juzi ya 5 na hadith nambari 418. Dada zangu katika imani, kadhalika hoja yake Abu Hanifa kuhusu hukumu ya uwajibu ya kuifanya swala hii kuwa wajibu Hii swala ya witri ni hadith marfu ya Abu Baswara ambaye kwamba inasema inna Allaha zadakum salat wa hiya salatul witri fasalluha fiha baina al-ishai ila alfajri, yani hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaongezeni swala, nayo ni swala ya witri, basi iswalini kati ya isha mpaka alfajri. Dada zangu katika iman, amesema haya na Albani kuwa ni hadith sahihi, imepokewa na Ahmad katika juzi ya 6, kitabu chake juzi ya 6 ukurasa wa 397, na ikapokewa kadhalika na At-Tahawi katika juzi ya kwanza ukurasa wa 250. Dada zangu katika imani, na katika hoja yake Abu Hanifa ya kuifanya swala hii au kusema swala hii ni wajibu, kuhusu yani hukumu ya swala hii kuwa ni wajibu, ni hadith marfu ya Ibn Umar, ij'alu akhir salatikum billail witran, yani ifanyeni swala yenu ya mwisho ya usiku witri. Haya imepokewa na Imam Bukhari hadith namba 998 na Imam Muslim hadith namba 751. Dada zangu katika imani, ama kulingana na kauli ya pili ya maulama, katika kauli ya pili ya maulama kuhusu hukumu ya swala hii ya witri ni kama ifuatayo. Maulama, baadhi ya ulama wamesema kuwa kauli ya kwanza ilikuwa ni kauli ya Abu Hanifa ambaye kwamba amesema swala hii ni wajibu. Ama baadhi ya maulama kadhalika katika kauli ya pili wamesema ni sunna iliyokokotezwa, nayo ni kauli ya jamhuri ya maulama kati ya maswahaba, tabi'in waliowafuatia maswahaba, yani na wakatoa kadhalika yani dalili zao ya kuonyesha kuwa swala hii ni sunna. Na kati ya dalili zao waliotumia ya kuithibitisha kuwa swala hii ni sunna, baadhi ya hao maulama katika kauli ya pili ni hadithi ya Talha bin Ubaida radhiallahu anhu kuhusu mtu aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia swala tano mchana na usiku. Akamuuliza, je, kuna jingine zaidi ya hilo linalonipasa? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, isipokuwa kama utaswali sunna. Mtu yule akasema, wallahi sitozidisha zaidi ya haya wala sitopunguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amefaulu kama atakuwa mkweli. Hadithi hii ni hadithi sahih. Na dada zangu katika imani, katika hadithi hii moja tu, yani kuna dalili kadha kwamba witri si wajibu. Witri ni nini? Ni sunna. Na katika kadhalika dalili ya kuonyesha dalili ya baadhi ya maulama wanaosema kuwa witri ni sunna ni katika hadithi ya Ibn Abbas ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh kwenda Yemen alimwambia, wewe unawaendea watu katika Ahlul Kitab, basi la kwanza utakalo walingania liwe ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wakimjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi wajulishe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia swala tano mchana na usiku, na wanapolifanya na yani na wanapolifanya. Hadithi hii dada zangu katika iman imepokewa na Imam Bukhari na ni hadithi 1395, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadithi nambari 19. Dada zangu katika iman, hadithi hii ndiyo yenye nguvu zaidi kutolewa yani dalili, kwa kuwa kutumwa Muadh kwenda Yemen kulikuwa kabla ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku chache, na lau kama swala ya witri ingelikuwa ni wajibu au jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaongezea watu katika swala zao, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angelimwamrisha Muadh awajulishe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia nini swala sita na si tano. Dada zangu katika imani, kwa faida zaidi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema kwamba swala ya witri ni wajib kwa mtu ambaye ni mazoea yake kuswali usiku. Haya yanapatikana katika kitabu chake cha Al-Ikhtiyarat ukurasa wa 64. Dada zangu katika imani, tuangalie kadhalika wakati wa swala hii ya witri. Maulamaa wote, dada zangu katika imani, wamekubaliana kwamba muda wa kati ya swala ya Isha mpaka kuchomoza alfajiri ni wakati wa swala ya witri. Kisha wakahitalifiana kuhusu kujuzu, yani kufaa kuswaliwa kwake baada ya swala ya alfajiri kwa kauli tano, na zilizo mashuhuri katika hizi kauli tano zaidi ni kauli mbili. Ya kwanza, dada zangu katika iman, kuhusu kuswaliwa yani swala hii ya witri baada ya alfajiri ni kwamba haijuzu kuswaliwa swala hii ya witri baada ya kuchomoza alfajiri, na hii ni kwa kauli ya Abu Yusuf, Abu Sufyan ya Athauri na Said bin Jubair na Ibni Umar, na dalili yao ni kuwa ni kama ifuatayo, kuwa hadith marfu ya Abu Said isemayo swalini witri kabla hamja pambaukiwa, na tamshi lake mwenye kuingiliwa na alfajiri na hakuwahi kuswali yani witri, basi hana witri tena. Haya dada zangu katika imani, imepokewa na Ibn Khuzaima na ni hadith 1092 na Ibn Hibban ni hadith 2409 na Al-Hakim katika juzi ya kwanza ukurasa wa 301 na Al-Baihaqi katika juzi ya pili ukurasa wa 478. Na katika hoja yao ya pili, dada zangu katika iman, kuhusiana na kuswaliwa swala ya witri baada ya swala ya alfajiri, hoja yao ya pili ni hadithi ya Ibni Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, harakisheni kuswali witri kabla ya alfajiri. Kwa hivyo hoja yao ni kuwa witri wakati wake wa kuswali ni kabla ya swala ya alfajiri. Katika hii hoja ameripoti nani? Imamu Muslim na katika hadith namba 750 na Imamu Abu Daud katika hadith 1436 na hadith ya At-Tirmidhi ni hadith nambari 467 na hadith ya Ahmad katika kitabu chake na hadithi ya Ahmad. Dada zangu katika imani, ama kauli ya pili ya maulama kuhusu kujuzu kuswaliwa swala hii ya witri baada ya swala ya alfajiri, kuna wale wanasema inajuzu. Ama kauli ya kwanza tumeisikia ni ya hao maulama wanaosema haijuzu, bali inafaa kuswaliwa swala hii kabla ya salatul fajr. Ama katika kauli ya pili ya maulama kuna wale wanaosema kuwa inajuzu kuswaliwa swala ya witri baada ya swala ya alfajiri, maadamu tu mtu bado hajaswali swala ya alfajiri. Ni kauli ya Imam Malik, Ashafi, Ahmad na Abu Thawr. Wametoa dalili kwa athar zilizo yani pokelewa kutoka kwa maswahaba kwamba walikuwa wakiswali witri baada ya alfajiri, wakiwemo Ibni Mas'ud, Ibni Abbas, na Ubaida Ibni Aswamit na Abu Darda na Hudhaifa na Aisha radhiallahu anha, na haikuhadithiwa kinyume cha hivyo kutoka kwa maswahaba wengine zaidi yao. Dada zangu katika imani, wakati baada ya kuangalia ikhtilafi ya maulamat, kuna wale wanasema ni kabla ya salatul fajr na wana dalili zao, na kuna wale wanasema swala ya witri inafaa kuswaliwa baada ya swala ya alfajiri. Dada zangu katika imani, wakati muwafaka wa swala hii ya witri ni kama ilivyokuja na dalili zake katika kauli ya kwanza kwamba inajuzu au inafaa kuswali swala ya witri kuanzia baada ya swala ya Isha mpaka kuchomoza alfajiri, lakini wakati bora zaidi ni katika theluthi ya mwisho ya usiku, kwani imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha akisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali witri katika kila sehemu ya usiku, kuanzia mwanzo wake, katikati yake na mwisho wake, akamalizia witri yake mwisho wa usiku. Na haya yamepokewa na Imam al-Bukhari na katika hadithi nambari 996, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim katika hadithi nambari 740 na 45. Dada zangu katika imani, lakini hii yani na kadhalika yani imekubaliwa na maulama wote, yani Muslim scholars wote, kuwa mtu aifanye swala hii ya witri kuwa ndio sunna yake ya mwisho anayoiswali usiku, kutokana na hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ifanyeni swala yenu ya mwisho, ifanyeni yani swala yenu ya mwisho ya usiku witri. Dada zangu katika imani, lakini hii ni pale mtu atakapokuwa na uhakika wa kuweza kuamka mwisho ya usiku, na kama atahofia kwamba hataweza kuamka usiku kuswali swala ya witri mwisho wa usiku, basi anaweza kuswali sunna ya swala ya witri kabla hajalala. Na hii kwa kutokana yani na hadith ya Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu aliyesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kuhofia kati yenu kuwa hatoweza kuamka mwisho wa usiku, basi aswali swala ya witri mwanzo kisha alale. Na mwenye matumaini kati yenu ya kuamka mwishoni mwa usiku, basi aswali witri mwishoni mwake, kwani swala ya mwishoni mwa usiku huhudhuriwa. Na hilo yani ni bora zaidi. Haya yameripotiwa na Imam Muslim na ni hadithi nambari 755, na kadhalika imeripotiwa na At-Tirmidhi ni hadithi 455, na Ibn Majah kadhalika akairipoti katika hadithi 1187. Pia imepokewa kutoka kwa Abu Qatada kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Abu Bakar, wakati gani unaswali witri? Akajibu, ninaswali witri kisha nalala. Kisha alimuuliza Umar, wakati gani unaswali witri? Akajibu, ninalala kisha naswali witri. Kisha akamwambia Abu Bakar, umefanya kwa yani akamuuliza Abu Bakar, yani umefanya kwa udhubuti au kwa kujiamini tu? Ulifanya hiyo au umekuwa ukiswali salatul witri kwanza kisha ukalala, na ulikuwa umeifanya yani kwa umadhubuti au kwa kujiamini? Na Umar radhiallahu anhu akamwambia Abubakar, umefanya kwa nguvu ya kujiamini. Haya yamepokewa na Imam Abu Daud na ni hadithi nambari 1421, na kadhalika imepokewa na Ibn Majah na ni hadithi 1202, na Ibn Khuzaima na ni hadithi 1084. Dada zangu katika imani, kadhalika tunaweza kujiuliza sisi wenyewe, je, inajuzu au inafaa kuswali sunna nyingine baada ya witri? Naam, na hii ni kutokana na kuthibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali sunna baada ya kuswali witri. Na hii imekuja katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa taslim, yani salam, kwa sauti ya wao, yani kusikia, kisha huswali raka mbili baada ya kutoa taslim, yani salam, akiwa amekaa. Na haya yameripotiwa na Imam Muslim na ni hadithi nambari 749. Pia imekuja katika hadithi ya Ummu Salama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali raka mbili baada ya witri akiwa amekaa. Na isnadi yake, yani isnadi ya hadithi hii ni laini, na imepokewa na At-Tirmidhi na ni hadithi nambari 471, na kadhalika hadithi hii imepokewa na Ibn Majah na ni hadithi nambari 1195. Ama kuhusu kuswali swala ya witri zaidi ya mara moja, dada zangu katika iman, haijuzu au haifai, na ni kutokana na hadithi ya ya Taliq bin Ali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna witri mbili usiku mmoja. Ni hadith hasan na imepokewa na At-Tirmidhi na ni hadith nambari 468 na kadhalika imepokewa na Abu Daud na ni hadith 1439 na imepokewa na An-Nasai katika na kadhalika na wengineo. Dada zangu katika imani, ama kuhusu idadi ya rakaa za witri ni kwamba inajuzu kuswali witri rakaa moja au tatu au tano au saba au tisa. Dada zangu katika imani, tuangalie ni vipi inajuzu kuswali witri, inaswaliwa vipi witri rakaa moja. Kwa mujibu wa kauli ya jamhuri ya maulama, kwa kuwa rakaa moja inatosheleza yani makusudio, na ni kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Akihofia mtu kuingia alfajiri ataswali rakaa moja iwe ni witri kwa zile alizoziswali. Na kwa hadith kadhalika ya Aisha radhiallahu anha anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali usiku rakaa 11, huifanya moja kati yake witri. Hii ni hadithi imepokewa na Imam Muslim na ni hadithi nambari 736 na ikapokewa na Abu Daud hadithi 1333 na ikapokewa kadhalika na Tirmidhi na ni hadithi nambari 440 na ikapokewa na An-Nasai katika juzi ya 3 ukurasa wa 234 na ikapokewa kadhalika na Imam Ahmad katika juzi ya 6 ukurasa wa 35. Dada zangu katika imani, ama kuiswali swala ya witri rakaa tatu pia inajuzu kwa njia mbili na zote zinafaa kisheria. Nazo ni kwanza kabisa aswali rakaa mbili kisha atoe salam, halafu aswali rakaa ya tatu peke yake. Imepokewa dada zangu katika imani kwa Ibn Umar kuwa alikuwa akitoa taslim, yani salam, kati ya raka mbili na witri mpaka aagize yani baadhi ya mahitaji yake. Haya yamepokewa na Imam Bukhari na ni hadithi nambari 991 kutoka kwa Malik, kitabu cha Imam Malik juzu ya kwanza ukurasa wa 125. Na katika njia ya pili ya kuiswali hii swala ya witri raka tatu ni kuwa aswali raka tatu yote kwa tashahud moja, kwani imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa katika Ramadhani au mwezi mwingineo wowote akizidisha zaidi ya raka 11. Anaswali 4 basi usiulize uzuri wake na urefu wake, kisha anaswali tatu. Na haya yamepokewa na Imam Bukhari ni hadithi 1147 na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadithi nambari 738 na wengineo. Pia Aisha radhiallahu anha amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali witri raka tatu, hakai isipokuwa katika raka ya mwisho. Na haya yametolewa na An-Nasai katika juzi ya 3 ukurasa wa 234 na kadhalika yametolewa na At-Tahawi katika juzi ya kwanza ukurasa wa 280 na Al-Hakim katika juzi ya kwanza ukurasa wa 304 na Al-Baihaqi katika juzi ya 3 na ukurasa wa 31. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangalie sura zinazosomwa katika raka ya tatu. Dada zangu katika imani, Ibn Abbas amesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alikuwa akisoma katika witri sabihisma rabbil a'la na Suratul Kafirun na Qul huwallahu ahad, yani Ikhlas, katika yani raka raka. Na haya yamepokewa na Tirmidhi na ni hadith nambari yani 461 na An-Nasai katika juzi ya 3 ukurasa wa 236, yani katika kila raka sura moja kati ya hizo tatu.
Ubay kadhalika bin Ka'b amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika witri sabihisma rabbikal ala na qul huwallahu ahad, yani suratul Ikhlas, na qul ya ayyuhal kafirun. Na anapotoa salam taslim husema subhana almalikil quddus mara tatu. Haya yamepokewa na Abu Daud na ni hadithi nambari 1423 na An-Nasai katika juzi ya 3 ukurasa wa 244 na Ibn Maja katika hadithi ya 1171. Dada zangu katika imani, tuangalie kadhalika jinsi yani ya kuiswali, yani kuswali witri rakaa tano. Dada zangu katika imani, inajuzu na ni sunna kama ataswali mtu asikae kwa tashahud ila katika raka ya tano. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuswaliwa swala ya witri, yani inajuzu na ni sunna kama mtu ataswali raka tano, aswali raka tano asikae kwa tashahud ila katika raka ya tano. Haya yamepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha aliyesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali usiku raka 13, kati ya hizo akiswali witri tano na hakai isipokuwa katika raka ya mwisho. Yamepokewa na Imam Muslim na ni hadithi nambari 737 na ikapokewa na Imam Abu Daud na ni hadithi 1324 na At-Tirmidhi katika hadithi 457. Dada zangu katika imani, ama kuiswali swala hii ya witri rakaa saba kadhalika inajuzi ikiwa mja ataswali kwa idadi hizi, ni sunna aandamishe rakaa na asikae kwa tashahud isipokuwa katika rakaa ya kabla ya mwisho, na asitoe salam, yani taslim, asitoe salam yani taslim, alafu asimame kwa rakaa ya mwisho ya saba, akae na tashahud, alafu atoe nini? Atoe taslim au salam. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuswaliwa swala ya witri ikiwa mtu ataamua aiswali yani rakaa saba. Na hii ni kwa dalili ya Aisha radhiallahu anha akizungumza namna ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tulikuwa tukimtayarishia Mtume sallallahu alaihi wasallam mswaki wake, kisha Allah subhanahu wa ta'ala humwamsha wakati wowote apendapo kumwamsha usiku, huamka akapiga mswaki na kutawadha, kisha huswali rakaa 9 na hakai katika rakaa hizo isipokuwa katika rakaa ya 8. Hapo humdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala akamhimidi na kumwomba. Halafu hunyanyuka bila ya kutoa taslimu, yani salam ya sisi kusikia. Kisha huswali raka 2 baada ya kutoa taslimu, yani salam, na ilhali yani amekaa. Hizo ndizo raka 11, e mwanangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowanda yani na kupata mwili, alikuwa akiswali witri raka 7 na akafanya katika raka 2 kama alivyokuwa akifanya mwanzo, na hizo ni 9. Haya yamepokewa na Imam Muslim na ni hadith nambari 746, na kadhalika yamepokewa na Abu Daud na ni hadith 1328 na ikapokewa na An-Nasai katika juzi ya 3 ukurasa wa 199. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kadhalika kuipenda sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuswali na kujibidisha kuswali swala hii ya witri. Shukran jazila wa barakallahu fikum.